Hazina ya dharura ya COVID-19 imepokea shilingi bilioni 2.7 kufikia sasa. Shilingi bilioni 2.1 ni pesa taslimu, huku zaidi ya shilingi milioni 505 ni vyakula na bidhaa nyinginezo. Kampuni ya Airtel imetoa shilingi milioni 12 ambazo zitatumika katika kuhakikisha kuwa wahudumu wa afya wamepata vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona katika hospitali za umma humu nchini. Kampuni hiyo ya simu imesema kuwa itatoa mchango wake kila mwezi kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi kwa miezi mitatu. Kadhalika, wakfu wa Kalonzo Musyoka umetoa mchango wa shilingi milioni 3 kwenye hazina hiyo ili kuongeza kiwango cha vifaa vya kuwalinda wahudumu wa afya dhidi ya maambukizi katika kaunti zote. Kadhalika pia wakfu huo utafanikisha ushauri nasaha kwa wahudumu wa afya.
The contribution that we're giving today is actually from our salaries. The team in the office are contributing their salaries for a period of 3 months. So what you see today is essentially our first contribution moving forward.
I think, truth be said, President Uhuru Kenyatta needs to be congratulated, Minister Kagwe and our health workers for a job well done. And now you, I think very soon now the ball is in your course to help us recover, and I'm sure that you'll be equal to the task.
As of today, this morning, we'll be sharing our numbers. We are at 2.6 billion shillings funds raised. So we are very happy as a fund and as a board. And we will start spending. This week, we are going to spend on PPEs. We want to make sure in the next 2 months, the country is quiet in terms of frontline soldiers. And we are buying PPEs for all the 47 counties that have been designated to handle COVID cases.